Na Kenya daima.
Kitendawili cha utekelezaji wa makubaliano ya nyongeza ya mishahara wa walimu kimekuwa kama donda ndugu nchini.
Tushangilie walimu. We shall overcome.
Hii leo katika kongamano la 57 la chama cha walimu nchini KNUT, kwa mara nyingine kikitangaza kuwa abadan katan walimu hawatarejea shuleni Januari mwakani hadi makubaliano hayo yaafikiwe haraka iwezekanavyo.
Promotion of teachers. Second thing, when are we concluding our CBA? And I want to tell him very politely and very straight, there will be no teacher in any classroom in Kenya in January.
Hadi kufikia sasa uongozi wa mstaafu Rais Moi na Kibaki haukuweza kuutegua. Makubaliano hayo ya mwaka wa 1997 yalilenga zaidi ya matakwa 40, cha mno kikiwa ni nyongeza ya mishahara kwa walimu kati ya asilimia 180 na 290, ongezeko la marupurupu ya nyumba kwa asilimia 50 na pia malipo ya utendakazi katika mazingira magumu na mijini. Jibu la waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hii leo likawa kama kuugonga msumari moto kwenye kidonda.
I want to indicate that yes, we might not address some of them, not because we don't want to do it, but because of inadequacy of resources. It is for this reason, ladies and gentlemen, I am requesting you to be patient with your government. I'm requesting you to be brothers. I want to appeal to all of you to be role models, to be agents of change.
Aidha, katibu mkuu wa tume ya kuwaajiri walimu nchini Gabriel Lengoiboni naye pia alijipata matatani alipojaribu kutetea tume yake ambayo mwezi Oktoba mwaka huu katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion alisema kuwa ndiye kizuizi katika ongezeko la mishahara kwa walimu.
The committee is currently engaged in negotiations with the teachers' unions and is expected, listen, give me time, and we are expected, these parties are expected that we'll soon have a collective bargain agreement.
Na kuhusu agizo la KNUT kuwa walimu wasirejee maeneo tete kiusalama kama vile kaunti ya Mandera, Lengoiboni alipinga vikali.
Our teachers who are members of our Trade Unions Congress, who are based in Mandera and such like places, TSC, be aware, we are not going to allow them to go back to work there.
Ni dhahiri shahiri kuwa sekta ya elimu nchini imezongwa na changamoto si haba, ikijulikana kuwa taifa hili lina ukosefu wa walimu 85,000. Na licha ya serikali kuahidi kuwa inapania kuwaajiri walimu 20,000 kila mwaka kwa miaka mitatu ijayo, kizungumkuti ni makadirio ya mishahara ya walimu ambayo kwa sasa ni shilingi bilioni 161.1, licha ya wao kudai nyongeza itakayogharimu shilingi bilioni 117. Ni matumaini ya wanafunzi wote wa shule za msingi na za upili kuwa ifikapo Januari mwakani wataweza kurejea shuleni licha ya matakwa, ahadi na malumbano yanayozidi kushuhudiwa kati ya tume ya kuwaajiri walimu nchini, Wizara ya Elimu na Muungano wa Walimu nchini. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Kasarani, kaunti ya Nairobi.